Ousmane Dembele ndiye mfalme wa soka duniani kwa sasa baada ya kushinda tuzo ya Ballon d'Or Septemba 22 mwaka huu. Tuzo hiyo kubwa kwa fowadi huyo mwenye kasi inatokana na mafanikio yake aliyopata ndani ya klabu yake ya PSG ya nchini Ufaransa. Kwa ufupi, katika msimu wa 2024-2025, Dembele maarufu kama Mbu aliwezesha PSG yenye maskani yake pale Paris kushinda kombe la ligi kuu, kombe la Ufaransa maarufu kama Coupe de France pamoja na kubeba taji la mabingwa Ulaya. Kabla ya hapo, fowadi huyo wa zamani wa Barcelona ya nchini Hispania alifika fainali ya kombe la dunia mwaka 2022 na kufungwa na Argentina kwa mikwaju ya penalty. Dembele ambaye alitupia nyavuni mabao 35 na assist 16 katika michezo 53 aliwapiku wakali wengine wa soka barani Ulaya akiwemo kinda kutoka Katalunya Lamine Yamal na Vitinha. Anakuwa Mfaransa wa sita baada ya Raymond Kopa, Michel Platini, Jean-Pierre Papin, Zinedine Zidane na Karim Benzema kushinda tuzo hiyo. Hata mkongwe wa Barcelona Xavi Hernandez aliwahi kumtabiria makubwa Dembele, akisisitiza kuwa akitumika vizuri basi anaweza kuwa mbali sana. Hata hivyo, Dembele ambaye baba yake mzazi anatokea Mali huku mama yake akiwa na asili ya Mauritania na Senegal, alidhihirisha ule msemo usemao jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni baada ya Barcelona kumuona si kitu na kumuuza kwa klabu ya PSG kwa dau la euro milioni 43.5 na kugeuka kuwa lulu. Ingekuwa Bongo basi angeitwa Asumani au Ochu, lakini pale PSG wanamuita Ousmane, mfalme mpya wa soka duniani.